Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu wanahabari, leo tumewaita hapa barazani kwa sababu ya lile jambo lililofanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024, jambo la mashindano ya Qur'ani kwa wakina mama wasichana, jambo ambalo nyinyi kama wanahabari mlishiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba mashindano yanafanikiwa. Leo tumewaita kwa ajili ya kutoa shukurani zetu kwa watu mbalimbali ambao wameshiriki. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kupokea mwaliko wetu na kukubali kuwa mgeni rasmi wa mashindano ya Qur'ani ya wasichana ya kilimwengu. Shukrani tutazipeleka kwake kwa wingi, yeye pamoja na wanaomsaidia na walioshiriki pamoja na yeye katika kuhakikisha jambo hili linapambika na linakuwa na mafanikio makubwa. Lakini tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kutokana na kushiriki kwake na michango yake mbalimbali kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Yeye pamoja na wakuu wote, madisi wote wa wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam, wote tunawashukuru. Pia tunawashukuru wakuu wa mikoa mbalimbali ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine, kama vile mkoa wa Pwani, mkoa wa Arusha, mkoa wa Tanga, mkoa wa Morogoro. Hao wote tunawashukuru kutokana na kushiriki, kusaidia, kuchangia, kuwawezesha watu kuja kushiriki kuona mashindano makubwa kabisa ya wasichana ya kilimwengu ya Qur'an. Lakini pia tunawapongeza na kuwashukuru viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuanzia ngazi ya mkoa, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya mkoa, wilaya na kata na misikitini. Pia tunawashukuru nyinyi waandishi wote wa habari kwa ujumla wenu na vyombo vyote vya ulinzi ambavyo vimeshiriki katika shughuli hii ya kuhamasisha na kufanikisha swala hili la mashindano ya Qur'an. Lakini turudi kuwashukuru Azam Media ambao walikuwa ni watu wa kwanza kupewa jambo hili na wakafanya kazi. Kadhalika tuwashukuru Azam Sports Club, tuwashukuru Yanga Africa Sports Club na Simba Sports Club, na tuwashukuru kwa majina yao Mheshimiwa Said Hersi wa Yanga Africa pamoja na Salim Try Again pamoja na Mangungu ambao walishiriki kuhakikisha kwamba vijana wao wanakuja kuchangia kuhakikisha kwamba watu wanahamasishwa kupitia wao, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeweza kupata watu wengi sana kama mlivyoshuhudia. Lakini pia tuwashukuru Al-Hikma Foundation na taasisi ya Jai na Darul Irshad na ile The Islamic Foundation ya Sheikh Arif Nahdi pamoja na TV Iman na Radio Iman ambao wamefanya kazi kubwa ya kutangaza na kuhamasisha kuhakikisha kwamba watu wanakuja kuangalia mashindano makubwa ya ya kimataifa, na tunawashukuru vile vile ETV. Lakini tumshukuru ndugu yangu Kusaga ambaye alikuwa mbele sana katika kuhakikisha kwamba jambo hili linahamasishwa kwa kiwango cha juu kupitia Clouds Media. Lakini tunashukuru EATV, Star TV, TBC, ITV, Channel 10, Wasafi Media, Mahasin TV, Millard Ayo, Babdeo, Saimu Gwao, lakini pia Michuzi Global na Mtoro TV na Qiblatain TV na Makiri TV na Nkusa International TV na The Guardian, Nipashe, An-Nur katika upande wa magazeti, Habari Leo, Zanzibar Leo, Majira. Lakini pia tuishukuru ZBC na Jamiatul Mustafa na GBP ambaye mkurugenzi wake Badal naye tunamtaja hapa, tumshukuru kwa jina lake, na Shigog Company Limited. Wote hawa tunawashukuru kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini kuna Sunni Jamaat, kuna Shia Whippers, kuna Wailul Asr, kuna Bohora, kuna Kukni Jamaat, kuna Mufida, kuna Akram, kuna Neimat, kuna Neema Maumba Islamic Foundation, kuna Siratu Munira, nadhani As-Siratul Munir, na Ridha, na Shia TIC Kigogo, na Sahara Whippers, na zawia zote, na watu wa tarika wote, na Udugu Social Help Welfare, pamoja na Mabanati Khairat Group na wengine Wahabibti Women Group na Jumuiya ya Mufidat na Nia Njema, na kwa ujumla misikiti yote ya Dar es Salaam, madrasa zote za Dar es Salaam, zawia zote za Dar es Salaam, watu wa tabligh wote, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi zote za wakuu wa wilaya Dar es Salaam, na Ibn Jazar ya Sheikh Kaporo na Zumau Jata na Tamsia na Aisha Sururu Foundation ambaye amefanya kazi kubwa sana mama yetu huyu, Mama Aisha Sururu Foundation, pamoja na wanafunzi kutoka chuo cha diplomasia na jamii bora na jamaa wa Tampro. Watu hawa wote wameshiriki kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Lakini pia tuwashukuru, nizishukuru kamati zangu, nishukuru kamati ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi, kamati ya mialiko, nishukuru kamati ya Sheikh Alhadi, kamati ya itifaki, nishukuru kamati ya Sheikh Harith Nkusa, kamati ya habari, nishukuru kamati ya budget ya Ustadhi Mwenda, naibu katibu mkuu utawala, kamati ya usafirishaji ya Ustadhi Arif Suria pamoja na Sheikh Athmani Zuberi, kamati ya zawadi ya Ukhti Ashilei Hans na kamati ya afya ya Dr. Johari Kindole, na nishukuru ile secretariat iliyokuwa inasimamia kamati hizo, ambayo kamati mwenyekiti wake alikuwa ni Sheikh Kaporo na katibu wake alikuwa ni katibu mkuu Sheikh Nuru Nuhu Mruma, pamoja na Sheikh Musa Hemed bin Juma, pamoja na Mama Shamim Kani, pamoja na Mariam Mtambo binti wetu huyu, na naibu katibu mkuu dini Muhammad Khamis, pamoja na Mwenda, ambao hao walikuwa ndio secretariat, pamoja na kujipongeza na mimi mwenyewe ambaye ilikuwa mimi ndio mkubwa wao katika jambo hili. Tuzipongeze jumuiya ya akina mama ya Juvikiba ambayo inaongozwa na mama yetu Mama Shamim Khan. Amefanya kazi kubwa sana kutoa taarifa mbalimbali Tanzania nzima kuhakikisha kwamba jumuiya hii popote walipo Tanzania basi wajikusanye kusanye waweze kuja Kuona mashindano haya. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na Mwenyezi Mungu awajaze kheri wakina mama. Lakini niwashukuru vile vile jumuiya ya vijana ambayo inaongozwa na kijana Pembe pamoja na katibu wake Athmani Zuberi na vijana wao wote ambao wako katika ngazi ya taifa, kuwahamasisha vijana wengine Tanzania nzima kuhakikisha kwamba wanakuja kuja kuona mashindano haya ya mara ya kwanza katika ulimwengu ambayo yamefanyika katika nchi yetu ya Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, Benjamin William Mkapa. Lakini niwashukuru mashule yote ya sekondari na shule za msingi, vyuo mbalimbali ambavyo wameweza kuhudhuria na wameweza kufanya kazi ya kuhamasisha kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja ule kwa ajili ya kuiadhimisha Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini washukuru mashekhe wote ambao wameshiriki kutoka taasisi mbalimbali, kutoka misikiti mbalimbali na maimamu wote kutoka sehemu mbalimbali, ambao wote hao wamefanya kazi kwa vikundi vikundi mbalimbali, kila mmoja ameweza kuhamasisha. Lakini ni washukuru vile vile wana michezo, wasanii ambao walijitokeza kuhamasisha wao wenyewe hata bila kuamrishwa, kuhakikisha kwamba Qur'ani inasomwa na inashuhudiwa na watu kwa kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nawashukuru mashekhe wote, namshukuru vile vile Sheikh Suleiman, amiri wa maimamu, nawashukuru na mashekhe wengine wote, na nazishukuru jumuiya zote ambazo hatukuweza kuzitaja hapa kutokana na wingi wao na muda wetu ni mdogo. Na zishukuru redio Sauti ya Qur'an ambayo ni redio yetu, afu na redio nyingine zote ambazo zimechukua nafasi hii ya kuhamasisha na kuwakusanya watu. Nawashukuru Waislamu wote kwa ujumla, nawashukuru Watanzania wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kushuhudia kwenye vyombo vya habari kuona Qur'ani inasomwa na wasichana kwa mashindano yenye mustawa wa kimataifa. Nishukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, viongozi wake wote, viongozi wa mikoa, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, wenye viti, makatibu na viongozi wote kwa ujumla, kila mmoja kwa ngazi yake, kwa namna walivyoweza kujitolea kuhamasisha na kulisimamia jambo hili kuhakikisha kwamba linafanikiwa. Hatuwezi kuwamaliza watu wote, itoshe kwamba tuliowataja ni kwa niaba ya watu wengine ambao huenda tumewasahau. Mwenyezi Mungu awajalie. Lakini kuna wenzetu wa Zanzibar ambao kwamba wameshiriki na sisi kwa kuhamasisha, kwa kuhudhuria. Kwanza shukrani zimwendee Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kaab pamoja na baraza la maulama pamoja na Waislamu wa Zanzibar ambao wameweza kuhudhuria au kuona kupitia vyombo vya habari. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kutokana na hayo walioyafanya. Lakini nimshukuru mgeni wetu Muhammad Abdul Karim Al-Isa ambaye ni ad-doktor na katibu mkuu wa Rabitatul Alam Al-Islami au the Muslim World League iliyoko kule makao yake makuu Makka katika nchi ya Saudi Arabia. Yeye pamoja na ujumbe wake wote kwa kuweza kukubali kuja kuhudhuria mashindano haya na tukashiriki naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niwashukuru vyombo vya habari ambavyo vimekusanyika leo hapa kwa ajili ya kuja kuhudhuria na kuchukua habari zetu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.